Hii ni ukoo wa watu kidogo, si watu wa wengi sana, lakini tuko naweza fika hata zaidi ya 3,000 ya watu wameenda huko na pahali pengine, lakini pahali tulitoka ni upande wa South Nyanza huko, na tukaja tukawa hapa Liamagare, zaidi upande wa Liamagare ndio ilikuwa wakati ya kwanza pahali Vamasaza walikuwa wanaketi. Sasa ndio walitoka huku wakija mpaka upande hii ya North Maragoli, South Maragoli na huko Tiriki na kwingineko, mpaka hata wameenda mpaka nini kule Migori. Sasa hawa ndio tunaona tunakuja pamoja kwa sababu tumekuwa scattered kila pahali, na wakati huu tunataka tuwe kitu kimoja, ndio tufanye kazi yetu kwa njia inayofaa. Nafikiri si mambo ingine ambayo tumeingia ndani, si ya siasa, si ya nini, ni ya watu wenyewe kibinafsi wenye kuwa Vamasaza pamoja. Na hii jina Vamasaza tunataka ikae kama Abamanga, badala ya kuwa Vamasaza, tuwe Abamanga. Abamanga hawa wana nini kama tatu. Abamanga.
Tunakwenda. Ndio sababu tumekuja, tumejileta tuwe kitu kimoja. Tuko mbalimbali, tuko wengi, tuko mbalimbali katika hata Busia, Uganda, tuko huko. Kama mimi ni mzazi wangu ako Uganda, na inafaa tuwafikie ndio tuwajue, tujue mahali wako, wako na watoto kule, na wajue naye sisi tuko pande, tuko na watoto, ili wasiwe in future kuja kuona wakiwa pamoja, baadaye itakuja kuleta shida. Kwa hivyo kwa siku ya leo mimi nimefurahi kukutana Vamasaza wangu wa Manga, na tumeweza kuongea jambo la muhimu ya kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Mkutano wa leo kwa kusema kweli ni mkutano wa maana sana kwetu vijana. Kuna vitu vingi ambavyo sisi vijana hatukuwa tunajua. Kwa mkutano wa leo imefanya tukaelimisha kwa njia moja au ingine. Kwa hivyo wale hawajafika mkutano wa leo, tutajaribu kuwafikia mmoja mwingine, tuweze kuwaelezea njia ambayo tumeichukua ya clan. Na clan yetu ikiwa kubwa sana, tunataka tujaribu hao vijana wote waende njia moja. Kuna mila ambazo hatukuwa tunajua, lakini kuanzia leo tutajaribu kuwaelimisha.
Tumekutana wa watu wa ukoo kwenye nilizaliwa, ukoo ambayo nilizaliwa ndani, kutaka kujuana na hiyo ukoo tujuane vizuri kwa urefu, wale watoto wetu wajuane, wale wajukuu wajuane, sababu tumekuja kugundua hii ukoo msipojuana, watoto wanakuja kuoana wenyewe kwa wenyewe, na mnapata labda watoto wanakutania kule Nairobi, wanakaa, hata wengine wanapata watoto. Wakati wanakuja nyumbani wanaulizana, wewe ni wa klani gani? Wewe ni wa klani gani? Inapatikana ni wa ukoo ya watu moja. Sasa inakuwa ni ngumu sana, maana hao watoto wameenda mbali, wamepata watoto kwa watoto, na unapata hata kama wengine unapata mwanaume kama uko kule Nairobi, wewe hujauliza huyu mwanaume, wewe umezaliwa kwa ukoo gani? Na shida inatokea, inakuwa sasa huyu mwanamke bwana anakufa, hata juu huyu bwana alizaliwa.